Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Yep, GKV in the house mazee, kama kawaida mtu wangu, ukisikiza huo mtu wangu unajua kweli kinaeleweka.
Down memory lane.
Welcome to the show mazee, kama vipi round ya pili Mseto Hip Hop Tuesday, mzazi hapa.
Pidula.
Nipo naye mkali wao kwenye MIC namuita GKV, karibu hapa hivi.
Asante sana mzazi.
Alright, GKV, habari ya tangu the last time you're here?
Ni kuzuri sana nashukuru.
Aha. Umekuwa kwenye mishemishe gani? Kwa sababu wanakuelewa kwamba unajituma kila siku.
Tangu nikuwe hapa nimetoa video mbili, ya tatu inatoka leo. Apart from that tumekuwa tukitembea ma high school tukifanya mentorship, kufunza vijana mambo za talent, drug abuse na mambo kama hayo. Pia tumekuwa tukitry kurehabilitate wale watu wako jela.
Okay.
Hata kesho nitakuwa Lang'ata Women's Prison. Wako na Miss Lang'ata. Sasa huko tunaendanga kuwapatia support. Then pia wale wako na talanta huwa encourage na pia unawaambia njia wanaweza fanya kufika mahali tuko hapa.
Okay.
Yeah.
We'll talk more about what you do in the prisons na mentorship ambao unafanya hizi mentorship programs na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini unaweza kuambia leo unafaa kutarajia nini katika raundi tatu tunapoingia rasmi?
Raundi tatu, expect new music. Yeah, niko na mixtape mpya inakuja end of September. So leo nataka kuwaguzia exclusives kadhaa. Then apart from that, hiyo video tuna launch leo Tribeca pia Mitka Donjo atapata kusikia audio for the first time on radio ndani ya Mambo Mseto.
Haya basi jitayarishe, tunaingia na GKV kwenye raundi ya tatu mazee, itakuwa ni full burudani, full GKV katika round ambayo inafuata, so usiondoke. Right, ndo kama hiyo hapo mtu wangu, all the way up mazee kwenye show ambayo daima inabaki kwa juu Mseto kama kawa. Leo ni Mseto Hip Hop Tuesday, na kama unavyosikiza madude ya akili, madude ya ukweli, madude ya hip hop. Hii hapa ni kazi ambayo amefanya msanii GKV ambaye leo ndio mgeni wangu kwenye show. So inabidi tusikilize hadi mwisho kwa sababu leo kuna nini? Amesema kwamba kuna mixtape yake ambayo atakuwa anakurambisha, alafu kuna exclusive song ambayo itakuwa inadondokea humu hapa. Kaa nasi basi uweze kujua inakuwa vipi. So GKV, umenieleza kwamba umekuwa kwenye pilika za mentorship ambapo umekuwa ukienda kwenye high schools, right?
Yeah.
What exactly do you do when you go to these high schools?
When you go to high schools, kwanza si ufunza mambo kadhaa. Ya kwanza ni mambo za discipline. Unafunza pia mambo za HIV and AIDS, drug abuse. Kwa sana siku hizi umeona vijana sana wanavuta nyasi kwa wingi yani, na hawajui madhara zao. Wengine huwa wanavuta sababu ni pia influence, ameona mwenzake akivuta.
Yep.
So huwa tunafunza kuhusu hayo na pia entrepreneurship, ile kujituma kibiashara kama wewe.
Okay.
Yeah.
Wewe una ujuzi huo wa kuweza kufunza ama unatembea na watu ambao ndio taaluma yao?
Tuko na watu tunatembea nao ambao ni taaluma yao. Alafu mimi pia kama kijana kuna ile lugha naongea wataelewa virahisi sana kushinda technical terms.
Naam. Okay.
Yeah.
So what moved you to do this?
Kitu ilinimove nifanye hii ni zile vitu mimi nimepitia. Sababu mimi Tuva tukitoka high school hakuna mtu alikuwa anatuambia hapa nje kuko vipi.
What is?
Unajua watu wengi wanakuanga na ile mentality ya nikitoka shule nitapata kazi nzuri nini. Lakini kwa sasa the reality on the ground Kenya ni watu wana graduate wengi wengi sana, kazi haziko.
Wengi sana. Yeah.
So inabidi kama kijana ujitume, ucreate kazi. Ambapo mi logo motto yangu siku hizi ni go to school, get a good education, then create a good job.
You create it yourself.
You create a good job. Because kama mimi kazi yangu ninayofanya kama msanii, nimeandika kijana kama huyu Danny Talks wa kamera, video shoots kuna mtu wa makeup. Tukienda show tuko na mtu wa kucheza, kani live show kuna mtu wa kucheza gitaa, piano. So unapata msanii mmoja anaweza ka employ watu kama 15. Hiyo ni kazi nimecreate. Ningekuwa nimebaki bado natafuta kazi, bado ningekuwa natafuta kazi.
Very true.
Yeah.
Na hii ni kitu ambacho unafaa kujifunza kama kijana. You get a good education and then you create a job.
Create a good job.
Create a good job for yourself. Yani uweze kukidhi mahitaji.
Yeah.
Okay. So katika muda ambao so far umeachieve nini? Umeona changes labda?
Nimeona changes. Kuna vijana wanakutext wanakuambia talk yenu ilifanya wakaacha kutumia drugs. Kuna wale pia walikuwa na talent but hawakuwa na hiyo confidence. But kwenda pale ile una influence, watu wanaanza kurap, mtu anapata hiyo confidence, mtu amefanya kazi mziki, ameweza kuuza mixtapes. Kuna wale wameingia hizi biashara za kufuga dush, sungura.
Aha. Aha.
So kwa sasa mtu anakuambia ategemei mzazi sana, angalau anapata yake ya mfuko kidogo, anaweza fanya nao vitu zake. Pia inasaidia mzazi kulift ile weight yenye iko.
Okay.
Yeah.
I say, so nani mfadhili wa hii project?
Kwanza nimekuwa nikijisponsor mimi mwenyewe. Tulianza na huu msanii mwingine anaitwa Kaploti. Kaploti unajua story yake, alikuwa Kamiti nini.
Yeah.
So ndiye aliniambia, brother, kuna vitu yani ningekuwa nimeambiwa kitambo singewahi fika ile sehemu nilifika.
Yeah.
So kama ni vipi tunaweza tukajiandaa tuanze mdogo mdogo, then sponsors wanakuja baadaye.
Aha.
Kama kawaida Kenya, unajua watu wanataka kuona ushaanza, then sasa ndio wanaanza ku bring input in.
Umefanya kuwa interested. Yeah. Okay. So unaendelea kujituma. Okay, hiyo ni project moja amazing sana ambayo unapendezwa na jinsi ambavyo unaifanya.
Naendelea kujituma. Yeah.
Ningependa uweze kuintroduce ngoma yako ambayo utakuja no, tumesema leo tuna sample nini zako, eh?
Mixtape mpya.
Mixtape mpya. So DJ Flash anapokuja na mix za East Africa ataanza na ngoma fulani hivi ambayo ni ya kwako. Ungependa waonyeshe kitu gani?
Ngoma nataka waonyeshe inaitwa Walenisi.
Walenisi.
Hii ni ngoma kitambo nilirekod wakati wa nyuma kidogo, lakini unajua ukichagua album nini, kuna zile ngoma unapata kuna kitu bado inahitaji ingeongezewa ndio itoke.
Okay. All right. Walenisi. So Walenisi, neno Walenisi na maana imetokana na?
Wale ni sisi na pia wale sio sisi. Walenisi ilitoka kwa setbook tulifanya high school.
Ah, yeah. Okay.
Yeah.
That's what's up. Stand by for that and more. Mazee, kama una feeling ngoma fulani ya hip hop ya Kenya, Uganda na Tanzania ungependa kusikiliza, DJ Flash Kenya kwenye Twitter and follow. Yeah, talk about hip hop. Talk about Mseto. Mseto Hip Hop Tuesday, that's what it is. Ongea kuhusiana na muziki wa hip hop na sera za hip hop. Ongea kuhusu harakati za hip hop, ongea kuhusu GKV na kile ambacho nakifanya. Kama unavyojua ni kwamba kila siku, unajua zamani wakati ambapo muziki wa hip hop hapa ulipokuwa unaanza kupenya Kenya, Afrika Mashariki, watu walikuwa wanachukulia hip hop ni uhuni, wanachukulia hip hop yani wale jamaa wahuni, but hip hop ni darasa. Hip hop inaelimisha, hip hop inaokoa jamii, inasaidia jamii. Na mfano mzuri wa hip hop na vitu ambavyo harakati za hip hop ni kile ambacho GKV amekielezea kwa ufupi kuhusu shughuli ambazo wanazifanya kwenye jela, wanatembelea jela na shule mbalimbali kwa ajili ya mentorship programs ambazo wamekuwa wakizifanya. Unajua, na amezungumza kuhusiana na kujaribu kuzuia vijana wasishiriki dawa za kulevya. Hivi binafsi ushawahi kushiriki dawa za kulevya?
Nimewahi.
Ulikuwa unatumia gani?
Mimi nimetumia ganja kwa muda mrefu sana.
Mpaka leo ama umesare?
Niliacha kutumia ganja 2014 September.
Sasa nikuulize hivi, uliingiaje kwenye ganja na uliachaje ganja?
Yeah.
Na matumizi yake yalikuwaje?
Kuingia ganja ilikuwa ni pia pressure hizi masaifa. Unaona mchizi akipuliza mbili tatu anapata mzuka nini. So kwa akili yangu nilikuwa nadhani ukivuta ndio unapata hiyo mzuka, unakuwa creative, unakuwa na mistari nini. Kumbe haikuwa hivyo. So baadaye ilifika muda nashinda na sahau sahau vitu. Tunaweza kuwa tumetulia hivi unapata nimezubaa tu, uniguze, oya vipi? Ndio nikarealize huku penye naenda si kuzuri, si kuzuri hata kidogo.
So ilikuwa affect katika mawazo yako na fikra.
Mawazo yako unashinda umezubaa, unashinda umezubaa sana.
Okay. So how did you quit?
Kuquit nilisaidiwa na brother yangu. Brother yangu anajiita Don Goti, pia bonge la MC. Kidogo kidogo tu ilikuwa akizipata kwa nyumba anazitupa, akizipata kwa nyumba anazitupa. Akiona uko na hiyo psych sana unataka kwenda kutafuta, hata ilikuwa inafika wakati ananifungia ndani ya nyumba na niambia kaa hapo, hiyo haja yake itakuja iishe. So ilitake kitu kama 3 to 4 months ndio nikaacha ile sivuti, but once in a while nilikuwa bado nikipata machizi wanavuta napitishiwa. So kitu ilifanya sasa niache kabisa ni nilicut connection na machizi wenye wanatumia ndomo.
Alright, kwa hivyo kitu muhimu basic kama unataka kuacha dawa za kulevya, company, bad company.
Acha change company, acha ku hang out na watu wanazitumia. Yeah.
Darasa hilo naomba uliingize kwenye akili alafu ulifanyie kazi kama utakuwa umemsikia alichokisema GKV. Kuna mtu kauliza kitambo, hivi GKV inamaanisha
GKV inamaanisha genius knows no vanity.
Genius knows no vanity.
No vanity. Mimi naamini sana, mimi ni msomi mwenye hana limits. Chochote naweza weka mind yangu, naweza jifunza na nifanye.
Hata kwa mtangazaji.
Kabisa kabisa, unasikia sauti safi sana yani.
Hata kwa DJ. Hata kwa DJ anaweza.
Yeah.
Okay, katika ukuaji wako, niambie kitu ambacho babako alishawahi kukufunza ambacho ulikipractice na ukaona kweli baba alinifunza, ambapo namshukuru mpaka leo.
Mi kitu namshukuru nayo mpaka leo ni mimi nyumbani tulifunzwa kukua independent.
Baba.
Yaani usiwe mtu wa kushinda unataka usaidizi kutoka kwa mtu, kukua mtu wa kujifanyia vitu kivyake. Sababu mimi siwezi sema natoka familia kimaskini, hapana. Nyumbani tuko vizuri, magari nini. Lakini ilikuwa ukiomba hela, unaweza pata mzazi ako na kitu kama 100,000 kwa mkono, lakini atakwambia sina pesa. Sina pesa, jifunze. So mimi kutoka utotoni watu wananijua, mimi nilikuwa nafuga sungura, nilikuwa nafuga njiwa, dush. Ili ikifika time ya kwenda high school, we pia uko na hela zako. Mimi tu hata kujifunza kuendesha gari nimejifunza nikiwa university. Na tuko na gari nyumbani, ile ilikuwa ukiomba baba anakuambia oya, fanya bidii ununue ya kwako. So tuligrow tukijua inafaa ukuwe mtu wa kujifanyia mambo yake.
Very good lesson.
Usiwe una depend on watu sana kila muda ufanyiwe.
Very true. Na sasa hivi katika muziki wako, what do you own, what do you empire yako inakaaje?
Yeah. Mimi na own studio Chuo Records, hata saizi tuko na hits kadhaa. Sisi ndio tulitoa Banko Tuch, hiyo ni beat yangu.
Kwa wale ambao hujui sasa umejua. By the way, DJ Flash, baada ya break naomba uje na Banko Tuch.
Banko Tuch ni Chuo Records. Then pia Chuo Records kama studio ishakuwa, nalea watu wengi, naleta watu wengi. Na pia niko na film production company inajiita Telefinity Media Films. So mimi ukiona mashuti zangu huwa natafuta tu director, lakini mitambo ni za kwangu.
Una kila kitu unamiliki.
Nina kila kitu.
I say yani hongera sana. Wewe ni mfano mzuri sana kwa vijana. I hope they are learning from you.
Kabisa.
Ma hip hop, wale ambao mnafanya ma hip hop, hip hoppers, wale ambao mnafanya hip hop ya ukweli, mazee huyu hapa ni darasa sana. Unaweza ukamfuatilia na ukajifunza vitu vingi sana kutokana na pale alipotoka mpaka hapa alipofika, na kila kauli ambayo ametamka kuanzia ingia kwenye Mambo Mseto kuna busara ndani yake, kama Professor J vile anapoongea huwa hakosi busara.
Kabisa.
Ndivyo GKV alivyo. Yaani akiongea kwenye microphone kuna kitu ambacho unapata. So ukiwa mjanja unaweza ukajua ni kitu gani ambacho utavuta na utapractice ili uweze kuwa mtu bora katika society. Sasa hivi nakuja kutambulisha kazi mpya ambayo ameachia GKV, inaitwa
Nyimbo inajiita Mitkadonjo.
hii, inamaanisha
Mitkadonjo ni phrase inatumika kwa Kijaluo kumaanisha vitu tamu zikiingia.
vitu tamu zikiingia.
Kama Mambo Mseto ni tamu ikiingia, mkwanja huwa tamu ikiingia, na GKV akifika kwenye microphone pia mambo huwa tamu.
Ndio hiyo sasa. Okay, so Miss Kadonjo ndio hapo inadondoka kwenye Mambo Mseto mtu wangu. Alafu leo utakuwa unaicheki pia kwenye Mseto East Africa.
Kabisa kabisa.
So unamalizia kwa kuambiaje washikaji?
Haya, namalizia kukuambia thank you very much kwa kuendelea kunisupport. Kunipata mtafute GKV Kenya kwa Instagram, GKV Kenya Twitter, like fan page kwa Facebook GKV Kenya, alafu subscribe YouTube GKV Kenya.
Habari unayo mtu wangu.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.